Siku hizi kuna vitu vingi sana vinaendelea. Lau vingekuwa ni vizuri, ingekuwa ni vizuri, lakini vitu vibaya sana vya kutupelekea sisi Waislamu kutokuwa na mustakbali jayyid au mumtaz, bright future. Lakini pia nimeona baadhi ya sisi miongoni mwa Waislamu tukitumia vitu au maneno ya uongo baina yetu katika ikhtilafu ambazo tunazo nyingi. Kuna watu hufika pahali mpaka wakamvunjia au wakamsababishia au wakamtengezea au wakamsemea vitu ambavyo mtu hajasema. Uongo. Uongo leo imekuwa ni shiar. Ili uinusuru hoja yako, sema uongo. Na uongo katika baadhi ya vitu ambavyo maskini baadhi ya watu wao wanavipokea haraka. Anasema mmoja, anasema ikdhib thumma kdhib thumma kdhib hatta yusaddiqaka an-nas. Ukiwa na tabia ya sema uongo, sema uongo tena, sema uongo tena mpaka watu wa kuamini. Hizi system hizi zipo leo katika ulimwengu. Kila siku ikawa kazi yako kusema uongo, kusema uongo mpaka mwisho ule uongo watu wanauamini. Hiyo kazi yako ni kusema mambo yasiyokuwepo mpaka watu wataamini kwamba yapo kweli. Kazi yako ni kusema vitu visivyokuwepo mpaka siku ipo watu wataamini katika dunia. Na watu maskini, kila kinachoingia masikioni mwake haraka kukiamini. Sasa system hizi zinapokuwa katika dini si jambo la busara. Hata kama unakhtalifiana na mwenzako, insafu almukhalif ni jambo jema sana katika madhahibi yetu ya Kiislamu. Mpe haki yake, i'tarif bihuquqiyatihi, biinsafihi, biahkamihi, biadillatihi. We kubali hoja zake, japo we hukubaliani nazo, lakini usimzulie uongo. Lakini pia miongoni mwa vitu ambavyo leo mnaviona kwa wingi baadhi yetu sisi Waislamu ni kusema sema ovyo kwenye mitandao. Hii mitandao leo imekuwa ni kisu kibaya na maneno mabaya mabaya dhidi ya Waislamu wenzetu. Hatuwezi kutoa rai zetu kwa heshima au wijhatu nadhar, opinion zetu kwa heshima, lazima tumtukane mukhalif au pia yani tumtafutie njia ya kumdidimiza kuonekana ni mtu hovyo, mukhalif, yule ambaye tunakinzana naye katika nini, katika mtizamo. Hizi ni ajenda za Kiyahudi kwamba yule ambaye hawakubaliani naye siku zote huwa wanamtafutia, hususan sisi Waislamu, wasema wale rumuzi wao, role model wao wanaokuwa wanaigwa, wale wavunjeni, ili watu wao wanaofuata wasiwe na itminan na kuwaamini. Mkishafanya hivyo mmemaliza Uislamu. Sasa kuna vijana wa Kiislamu bila ya kujua au kwa kujua wanacheza ngoma hiyo, wanacheza ngoma hiyo. Utakuta kwamba hawana heshima hata kwa mashekhe na ulama kubar ambao tumeamka, wametufundisha dini, wakatusomesha, wakatufanyia kila aina ya zuri, hawana heshima kwa hiyo. Sasa ukishakuwa umejua kwamba kumbe wale walikuwa wapuuzi, wewe umebakisha nini? Na wale ndo warathatul anbiya, umebakisha nini wewe katika dini yako? Wale ndo warithi wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam.